Eyo, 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 what's poppin' everybody? Inakuwaje watu wangu? Mko vizuri? Bwana, mimi niko freshi kabisa, Mungu anasaidia, mambo yanaenda. Hii hapa bwana inaitwa The Whip TV, au sio bwana? Kama unaangalia hii video alafu hauja subscribe, unatukosea mzee. Pita pale kwenye subscribe, alafu mwite na mwenzako subscribe, au sio bwana? Mimi wananitaga Undersqo. Sema ukiwa na haraka sana hivi unaweza kaniita underscore, au sio bwana? Bwana, leo tunapiga mastori kibao na mwana fulani hivi anaitwa King Mo. Sawa? Wacha mwana atuambie kwanza jina hapo kwenye King Mo ni nini, alafu unajua kila mtu siku hizi anajiita King, King, King. Sasa tunataka tujue hii King yake ilitokea wapi, au sio bwana? King Mo, inakuwaje kaka?
Kizazi sana mzee.
Karibu sana, si ndio?
Umetisha sana.
Bwana, sisi tunaitwa What's Poppin ama The Whip TV. Karibu sana.
Umetisha mzee.
Nashukuru. King Mo ina maana gani? Kwamba King Mo ni Moses ama
Jina langu kabisa Musa. Umeona eh?
Musa?
Ya, jina langu Musa, alafu hiyo King inakuja kulingana na mashabiki fulani walionikubali ni kazi unaofanya.
Okay.
Kwa wamependezwa kuniita King yani. Yaani sijui ilikujaje yani.
Kwa hiyo King ilitokea kwa mashabiki eh?
Yeah, waliamua hiyo hivyo. Yeah.
Sawa mwanangu. Kwa hiyo Mo ni kutoka kwenye Moses ambao ni Musa Kiswahili, sio?
Ilibadilishwa tu ikawekwa kwenye kizungu ikawa Moses.
Okay. Okay, sawa.
Kawaida ni Musa.
Okay, sawa. Maisha yako ya muziki umeanza lini?
Long time.
Okay.
Yeah, nimekuwa kama na miaka kama 10 hivi tunafanya music tu kwa sababu tumeishi nao, lakini muziki wenyewe ndio unakuwa na challenges zake, lakini tumeishi nao sana miaka 10 sasa hivi.
Okay. Yeah. Da. Sawa mwanangu, umepiga sana.
Kizazi sana, ni miaka 10.
Okay. Sawa. Story yako ni story moja interesting sana. Ukiangalia mpaka mimi ndo nimekuja nimekufahamu ni baada ya wewe kutambulishwa na Octopizzo. Mlipatanaje kwanza na Octopizzo?
Jamaa peace sana. Nimekuwa upande wa Kakuma Refugee Camp ambako kuna talent tofauti, watu wanafanya vizuri upande huo.
Okay.
Kwa hiyo kwa mimi hapo ndo nilikuwa kama kinara, yani youth ambassador ambaye ndo nilikuwa kidogo na simamia vijana wenzangu kujaribu kuwaimarisha kuhusu sanaa na mambo mengine. Kwa hiyo Octo alipokuja alikuja na kampuni inayoitwa Filmed International. So alipokuja hapo akanipata mimi kama kinara, afu nilikuwa na mshikaji wangu Jaba huo muda ya kizazi.
Smart Jaba, mwanangu sana.
Kwa hiyo alipokuja tukawa nimempokea kama mwenyeji, nikamuonesha mji, mazingira tofauti tofauti, Kakuma Refugee Camp.
Okay.
So ndo hivyo basi project zikaanza kama ilivyokuwa yani.
Mkaanza kufanya kazi mkiwa kule.
Ya, alikuja kwa lengo la, unajua vijana ni wengi ambao wanafanya vizuri, kwa hiyo kunakuwa na ile nani, wanakuwa wanakosa nafasi ya kujiestablish kama wasanii mwenyewe, kwa sababu Kakuma ni mahali ambapo hakuna umeme, unaona watu wanatumia generator na msanii anahitaji sound, anahitaji radio, anahitaji speaker.
Naam.
Kwa hiyo mimi kibinafsi, mimi kwanza nilianza na simu, yani unachukua simu yako unaweka beat ile una download kutoka YouTube, una rap rap. Mimi mtu akinijua mimi nilikuwa sija record, umeelewa?
Hata nyimbo moja, sio? Okay.
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni mtunzi mtunzi mzuri wa hip hop music. Kwa hiyo nilikuwa na perform live yani. Naweka beat naipiga. Kwa hiyo jamaa akanipata pale.
Beat lenyewe si lako, umedownload YouTube.
Beat yenyewe sio ya kwangu.
Okay.
Nilianzaga na beat fulani ya Eminem. Nikaichukua nikaiweka hapo, Octo akanikubali. Aliona kweli tulikutana kiofisi, lakini pia tulipokutana kikazi akawa amekubali kazi ilivyokuwa yani. So ikawa imekuwa hivyo yani.
Okay, sawa. Kwa hiyo tuseme kwamba Octo ndo aliokutoa kule akakuleta Nairobi, ama ulikujaje? Maanake ulikuwa kule kwenye camp.
Unajua Nairobi ni jiji ambalo kila mtu ana haki ya kuwepo ndani, lakini tulikuwa huko kama nani, tulikutana kikazi, na mara ya kwanza nilivyokuja hivi, sio tu kwamba ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja jiji, lakini ni ile tulikuja kikazi, iliitwa Kakuma Finest.
No. Yeah.
Na hiyo project ilikuwa inaitwa Refugenius. So Refugenius ilikuwa na ilicombine ma artist tofauti kutoka Kakuma Refugee Camp.
Ilikuwa ile album ya?
Yeah, ilikuwa ni hiyo Refugenius album.
Yeah.
So kulikuwa na wasanii tofauti ambao walishiriki, waliapia kwenye hiyo album ama hiyo project. Alafu mimi kama mobilizer ambao nilikuwa na mobilize vijana wenzangu, kwa hiyo Octo nilikuwa na yeye kwa sababu mimi ndo nilikuwa mimi ndo najua vijana mtaani, umeelewa?
Naam. Naam.
So ilikuwa ina urahisi, yani ina urahisi fulani hivi project kuendelea kulingana na mimi ambaye nilikuwa nimesimamia youth mkononi mwangu, yani umeona?
Unawajua vizuri.
Na wajua, kwa hiyo kuwepo pale alikuwa mjui mtu, mimi ndo alinijua kwa sababu alinipata ofisini, umeelewa?
Naam.
So kupitia mimi majamaa wangu tukakusanyisha vijana wetu wakawa wamemuelewa na mambo yakawa hivyo yani.
Naam.
Yeah.
Naam. Kwa kufanya kazi na Octo ilikuwa rahisi vipi? Manake labda ulikuwa unategemea kwamba atakuwa jamaa atakuwa hivi alafu kawa hivi. Ilikuwaje hiyo experience nzima ya kufanya kazi na Octo?
Jamaa peace mbona? Ana noma, yeah, ana noma jamaa peace.
Au sio?
Nacheka, mnakula, tumechangia chakula, tumechangia gari. Cheka sana, fresh tu mbona, lakini siwezi nikakwambia labda mimi ni yule mtu naitegemea unipe samaki. Mimi nataka sana nifundishe kuivua yani, umeelewa?
Kuvua, au sio?
Kwa hiyo kitu alichokifanya kwa upande wake alifanya fresh tu. So alipoachia hapo mimi nilikuwa sawa kufanya mambo yangu.
Ukaendelea mwenyewe,
Yeah, isipokuwa labda tulipotea kulingana na changamoto za kimaisha hapa na pale, lakini bado mziki tunaufanya.
au sio? Saa baada ya hiyo Refugenius, kuna projects zako mwenyewe sasa, mbali na ambazo umeshirikishwa na Octo, labda ambazo ulikuja ukaachia baadaye?
Of course, baada ya kuachana na Octo nikuja nikaachia ngoma inaitwa Why God.
Yeah.
Before hapo kwanza niliachia ngoma inaitwa Jiulize, niliweka kwenye YouTube yangu. Mi kazi yangu mimi huwaga naachia tu, mi sijui watu wataisikiliza ama vipi. Mimi nikitimiza malengo yangu, mimi nikitimiza kile ninachokitaka mimi kukifanya nakuwa nimemaliza.
Okay.
So mambo mengine yatajiuza yenyewe kwenye mitandao.
Au sio?
Kwa hiyo mimi niliachia ngoma inaitwa Jiulize, nikaachia ngoma inaitwa, nilikuwa na jamaa fulani Jidu, anafanya vizuri pia.
Jido unamjua?
Jidu anafanya vizuri pia. So nikaachia ngoma nyingine inaitwa White God.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa project ya mwisho kabisa kabla sijaachia EP.
Okay.
Ni video niliachia jamaa wangu fulani ndo alishoot, anaitwa Abdul Patient.
Sawa. Okay. Sawa. Nataka tuongelee EP ambao ndo umeachia, ambao ndo your latest project kabisa. EP kwanza ina nyimbo ngapi? Inaitwaje? Au sio?
EP inaitwa Silence.
Silence.
Yeah, iliitwa Silence na nyimbo 5 ambazo ya ukimya, unajua nilikuwa kimya sana, nilikuwa kimya sana.
Kwa nini kwanza Silence? Kwa nini?
Kwa hiyo ukimya wangu ukawa umezungumza kupitia kazi yani.
Oh, ehe. Okay.
So nilivyoita silence inamaanisha ni ukimya nilokuwa nao. Kwa hiyo nilipoachia hakuna silence tena. So hiyo silence inatoka, kuna nikazungumza nao yani.
No, nimekusoma mwanangu. Sawa.
Hivyo.
Tukiangalia ambavyo umetoka Kakuma, umesaidia vijana wako ambao unaweza ukawasaidia, sawa. Mbeleni hapa kuna mpango wote wa kwamba utarudi kule usaidie wengine? Maanake wewe kama ulivyosaidiwa na Octo, ina maana kwamba unafaa urudishe mkono pia na wewe usaidie wengine. Mpango uko kimziki, lakini si kwamba tuende kwa wasaidie wachukue sijui wapeleke wapi kimziki.
Yeah. Na kusoma mzee. Yeah, mimi binafsi kitu ambacho najaribu kukipea nguvu zaidi ni kufanya vizuri mimi kama mimi kwanza Moses, kwa sababu mimi ninapofanya vizuri itampea pia njia yule ananifuatilia kama role model wake, umeelewa? Kwa hiyo kurudi hapo, of course lazima turudi tuimarishe vijana ambao tulikuwa nao, wale ambao walitusikiza na kutuamini na wale ambao labda walishindwa kufika ama kupiga hatua fulani.
Naam.
Kwa hiyo lengo zaidi ni kufanya hiki leo ili nije niwaangalie wale ambao niliwaacha kwenye msafara. So kila mtu bado yuko kwenye safari. So lengo kabisa ni kuondoa huo msafara na tufike.
Sawa. Mpango wote wa kufanya nyimbo na Octo ambao sasa ni ya kwako wewe sasa na yeye.
Octo nimefanya naye ngoma Nimefanya naye ngoma kibao studio, lakini ndio hivyo tena, kutoka waga zinakuwa zina project, I mean zinakuwa na mpango wake.
Hazijatoka mwanangu.
Nimefanya naye moja inaitwa Jiulize, aliweka tu introduction. Kuna nyingine nimefanyaga mimi Octo nikiwa na Jaba pia, lakini hiyo ngoma ikuwezaga kutoka, sijui management issues, so siwezi nikaizungumzia sana.
Okay.
Na ya mwisho ndio hii hapa niliopiga juzi, inaitwa Machampen, ambayo pia aliweka tu aliweka nani intro, lakini bado nipo kwenye discussion namuuliza itakuwaje, kwa sababu yeye pia ameachia juzi tu.
Intro.
Kwa mambo mengi ya mambo yanakuwa mengi, muda unakuwa mchache yani.
Ameachia album naye. Mambo ni mengi mwanangu.
Muda unakuwa mchache yani.
Sawa, sawa, mbali na Octo, ni msanii gani ambaye labda uwaga unatamani sana mngeingia studio mfanye kitu na?
Ah, Mr. Money.
Kwa nini mwanangu? Unataka kufanya kazi peke yako tu?
Ah, Mr. Money kabisa. Mimi nafanya mimi tu.
Hautaki kufanya makolabo nini?
Ikifika fresh tunakutana tunafanya.
Ndio nasema sasa yupi ambaye labda uwaga unamwangalia hivi unasema huyu mwana si kwamba anajua sana lakini naweza taka kufanya ngoma naye.
Hapa kwa Kenya
Hapa Kenya, tuseme Kenya.
mimi kibinafsi kama rappers nikimtoa Octo waga namuona Nyashinski anafanya vizuri sana, umeona?
Okay.
Mimi naamini kwamba tukipatana naye kwenye beat hivi naweza nikajiwakilisha vile niwezavyo mimi.
Unaweza mkaua. Au sio?
Kwa sababu anafanya vizuri, si kwa ubaya.
Mungu mkubwa mwanangu, huwezi jua. Huwezi jua.
Yeah. Jamaa ako fresh.
Au sio? Na wanadada
Amna. Lakini nimefanya moja na Petra.
Petra the Rap Queen.
Yeah, tumefanya moja inaitwa Straight Up.
Itatoka hiyo ama ishatoka?
Hiyo ipo kwenye album inakuja hiyo.
Okay, sawa, tutaongelea hiyo album ambayo inakuja. Mwingine wewe kufanya kazi na Femi One hivi? Femi One anaharibu sasa hivi mwanangu.
Anatisha sana lakini mi kivyangu hapana. Ni mnoma sana na ametisha.
Na kuna mwingine tu Saru wa Manyaru, siku hizi hajiiti wa Manyaru lakini.
Wote hao wanatisha mzee.
Au sio? Lakini unajua mwanangu siku hizi uweze ukasema kwamba huyo sitaki kufanya kazi naye sijui na nini, lakini upate kwamba yule producer wako, tuseme kwa mfano kuna mwanangu fulani anaitwa Rico Beats. Sawa? Producer mmoja hatari sana. Tuseme umeenda kwa Rico Beats pale una session. Sawa? Alafu umepata Femi One pale. Wewe umeanza kuingiza vocal pale. Ngoma iko karibu kuisha ni na nini, alafu akwambie oe mwanangu ngoma kali sana mwanangu, mbona naona kama naweza ngakaa kwenye verse ya pili hapo. Wewe utakataa? Utakataa?
Na kusoma mzee. Unajua nini? Waga inategemea, umeona? Kwa sababu mimi labda watu wanijui huko nje, lakini mbona wasanii tunakutana nao sana studio.
Okay.
Umeelewa? Tunakutana nao. Waga inategemea na kipindi kilichopo yani.
Na mood pia.
Mood pia. Jamaa akikubali mbona tunaingia tuna inafanyika fresh.
Okay. Okay.
Hakuna ubaguzi, wote wafanya kazi.
Au sio?
Yeah.
Sawa mwanangu. EP ambayo umeachia kama ulivyosema, wewe si mtu wa kusukuma sana ma marketing na manini nini, unaachia watu wako, watu wafurahie muziki.
Ndo asili ya hip hop hiyo.
Ehe, hip hop ni hivyo mwanangu, mambo magumu au sio?
Na asili yake.
Sawa mwanangu. Sasa kwenye hii album kwanza nataka utuambie mwanangu, itakuwa na nyimbo ngapi, labda projects ambazo umezipanga.
Yeah.
Najua album waga inachukua muda sana kutayarisha, sawa? Inaweza ikachukua hata miaka 5 ama pia inaweza ikachukua hata mwezi mmoja pia. Sawa? Album tayari iko tayari na pia ina nyimbo ngapi?
Nikianza na EP kwanza. EP nimeachia ina nyimbo 5 kama nilivyokuambia.
Ina nyimbo 5, ushaniambia.
Haters, Forever, Still Here ambayo nimepiga na Q, nikapiga nani, ziko 5 hapo.
Okay.
Yeah. So nikienda kwenye album kuna nyimbo 12 yani.
12, okay.
Yeah, 12 ambazo kuna 2 kama 3 nimekuwa nimezirelease tayari, lakini bado zimo kwenye album.
Okay. Kwenye album.
So kwenye hiyo album nafikiri maproducer nimetumika nao ni 5 ama 6. Mmoja kuna Fizo hapo ndani, kuna yeah, Fizo mnyama wangu sana, waga nimemkubali since day one.
King Fizo. Mwanangu sana pia.
Kuna Logos Music, and kuna Sapi, kuna TG Well, kuna Dili, nani mwingine?
Okay. Kwa hiyo mawe yashakamilika kabisa, album iko tayari.
Yeah, mawe yapo. Ni ile tu muda wake ndo bado yani.
Sasa lazima upange kwamba hii nitaiachia muda fulani na ma mixing na ma mastering kila kitu kiwe tayari, si ndio?
Hata mastering pia ziko tayari mzee.
Au sio? Kwa hiyo album iko tayari mwanangu.
Yaani ngoma zipo. Mnyama wangu fulani Balulu alizisikia akazikubali.
Au sio?
Umeona?
Au sio? Kwa hiyo Januari ama tuitarajie lini hiyo?
Nafikiria Januari tarehe 16 Hapo mimi napenda sana kudili na tarehe 16.
Okay. Kwa nini? Ina siri gani?
Naipenda yani.
Ina siri gani mwanangu?
Hesabu zangu ni 7, ambapo 7 ni pumziko Mwenyezi Mungu ndani ya mtu, umenielewa?
Okay.
So mimi napumzikaga siku ya 7.
Sasa hii 16 kwa nini?
Si ndio 7? 6 jumlisha 1.
Oh, moja. Okay, nimekusoma mwanangu. Nimekusoma mwanangu.
Alafu album itaitwa 9 Minus.
Inaitwa?
9 Minus.
Da.
Kizazi eh?
9 minus. Kizazi sana. Ina siri gani hiyo 9 minus?
8 hiyo.
Oh, 9 minus 8. Okay.
8 hiyo.
Okay. 8 kwa octo ama?
Wokovu. Hiyo ni yangu hiyo.
Ni ya kwako mwenyewe.
9 minus wago,
Ndio siri ya hip hop hiyo. Hip hop lazima uwe na mambo yako hivi siri siri fulani.
ukitoa moja hapo unabaki na 8. So ukibaki na 8 inakupea tafsiri ya wokovu, yani mambo ya Mungu hayo.
Okay. Uko kwenye dini sana mwanangu ama?
Sana sana sana. Tunamwabudu sasa, yeye ndo anatupea uzima mzee.
Kweli mwanangu. Kweli. Sawa mwanangu. Apart from hii album, ama tuongelee album kwanza. Kuna watu wote ambao umewashirikisha labda ama ni mawe yako peke yako mwanzo mwisho?
Na wanyama wangu na washikaji wangu hapo ndani.
Okay. Kwa hiyo makolabo yako ya kutosha kabisa. Okay.
Yeah, si nyingi hivyo kwa sababu mimi nakuwa binafsi kidogo ninapokuwa nafanya mambo yangu, lakini pia lazima tukue tujichanganye.
Okay. Yeah. Ndio inavyotakiwa mwanangu.
Ya kwanza kuna jamaa wangu ni TG Well, jamaa ni producer mzuri, Nigeria jamaa anafanya vizuri sana.
Ule producer, namjua.
Nikiwa na yeye yani tunaelewana sana, umeelewa?
Yeah.
Yeah, afu yeye pia amecollaborate na mimi kwenye ngoma fulani fulani hivi amezifix. Alafu pia nina Sapi pia ameweka vocals zake kwenye albamu yangu inaitwa Who Knows.
No. Okay.
No, not Who Knows, High King.
High King. Okay.
Yeah, inaitwa High King. Sapi ameweka pia minyanga yake pia ndo ameproduce.
Okay.
Kuna Petra pia, Petra mtu ameniproduce na Petra ni TG we. Kuna Q, kuna Triple I. Ya Triple I hatuko pamoja sana, lakini Q aliniambiaje? Nilimwachia Fizo ngoma, nikamwambia Fizo mweke Q hapo. Afu Q akanipigia akaniambia mwanangu kuna jamaa hivi.
Shamaliza.
Yeye alimaliza, afu akaniambiaje kuna jamaa pia hapa.
Okay. Wanataka pia ingie
Kwa sababu mimi nimwambia Q weka chorus hapo, weka hook, na verse.
chorus. Umalize.
Sasa nilipofika studio hivi nikamwambia Fizo hebu iweke hiyo. Kaisikiza nikamwambia Q, Q hii hapa verse ya Q, hii chorus ya Q haifai kuwa chorus, acha tuweke outro. Alafu nikaifix.
Okay.
Nikafix hiyo chorus, alafu nikamwacha na verse yake hapo kwa sababu Q mbaya sana, namkubali mshikaji huyo.
Okay.
Amenifunika sana 2015 kwa kana uchungu. Umeona? So tukafanya naye tena. Mambo yakawa kizazi sana, hata Triple I amefanya vizuri, watu wanamconfuse kama Kali.
Okay. Ana unyama unyama fulani kama wakali hivi.
Kama Kali, anasuka kama yeye.
Okay. Okay. Sawa mwanangu. Hiyo album itakuwa, wacha tuitarajie mwaka ujao, manake mwaka ujao imebaki mwezi mmoja tuseme tukitoa mwezi huu. Si ndio? Tusikie mawe ya, au sio bwana? Sawa mwanangu.
Watapenda, watapenda.
Sawa mwanangu King Mo. Sasa mwanangu King Mo, nataka tuingie kwenye tano za kizushi. Sawa. Haya ni maswali tu, maswali matano ambayo hayataki maelezo. Sawa. Maswali rahisi sana mwanangu.
Umetisha mzee.
Sawa. Tuanze tuswali letu la kwanza mwanangu. Leo ni tarehe ngapi mwanangu?
Sijui.
Wote bila tarehe mwanangu.
Mambo mengi mzee.
Mwezi umeanza juzi lakini takiwa ujue tarehe.
Mambo mengi mzee.
Muda ndo mchache.
Watu wa ofisi ndo wanajua hayo mambo. Sisi tunataka tuone jua limeibuka na limezama.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu. Swali letu la pili mwanangu. Bora upate mrembo ambao yonuka jasho ama nuka mdomo.
Nani hakuna hata type yangu hapo mzee.
Oe mwanangu, cheki. Option ni mbili hapo lakini nataka jibu moja. Kwamba uchague.
Bora zero mzee.
Bora anuke mdomo ama anuke jasho.
Yaani moja ndio inabidi nichukue hapo eh.
Chukua moja hapo. Utanyoa ama utasuka mwanangu, mdomo ama anuke jasho?
Bora mdomo mzee.
Kwa hiyo asinuke jasho. Sawa mwanangu.
Mzee, yote haya ni magumu lakini bora mdomo.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu.
Unaweza ukafanya bila takisi mzee.
Sawa. Swali letu la tatu mwanangu. Oya. Kuna kitu kizungu kinaitwa exaggerate.
Ushaisikiaga hiyo?
Exaggerate, yeah.
Nataka spellings.
Exaggeration, eh?
Exaggeration, lakini nataka spellings za exaggerate.
Mimi Mswahili mzee.
Tuanze tu, mimi mwenyewe ni Mswahili hapa lakini naijua.
Kiswahili, exaggeration.
Tupia tupia tu.
Ku exaggerate. Hey.
Kama unavyoisema hivyo ndo spelling zake zilivyo.
Exaggeration kuna E, kuna X hapo, kuna
Exaggerate.
ku exaggerate. Sijai kuifikiria nje. E
Aha. Ushasema X, uko vizuri.
X E R A T I O N.
Sawa. Nakwambia uko vizuri mwanangu, ogopa tu.
Nimekubali?
Uko vizuri?
Nilipiga.
Mashabiki watatuambia pale.
Usomi mambo mengi mzee.
Au sio? Sawa mwanangu, swali letu la nne. Oya, umeingia home. Sawa. Ni kwa mfano, si kwamba ati ni ukweli. Umeingia nyumbani vile, umempata mazako tuseme na wife. Sawa. Si kwamba ati umeoa ama nini na nini, lakini ni kwa mfano tu kwamba umempata maza na wife wanapigana. Kwamba umefungua mlango hivi umempata maza na wife wanapigana. Sawa. Wewe kwa haraka haraka utaenda kumchukua nani wa kwanza, kwamba utamtoa nani wa kwanza pale?
Mtu si ni yule mgomvi aliyemkorofisha madha.
Sasa wewe hujajua mwanangu, ndio umeingia pale.
Lakini huyo ndo anabidi atolewe.
Alomkorofisha maza, kwa hiyo wife.
Madha hawezi kuwa mgomvi madha, waga ni mpole.
Sawa, sawa, sawa. Swali letu la mwisho sasa, mbona alichanganya sasa na hiyo hiyo situation hiyo. Si kuna maza na wife pale walikuwa wanapigana, wewe umemtoa wife pale.
Huyo ni mgomvi huyo, hafai.
Aha. Sasa umeenda kuuliza, oe sababu nini, mbona ugomvi nini na nini? Sawa. Wife yakwambia, oya, maza yo nitamii mwizi. Kamuuliza maza pia, maza akwambiaje? Oya, mke wako bwana yo nitamii mwizi. Wewe utamwamini nani?
Mama.
Kwa ile ya kwanza umemtoa wife, lakini ya pili umemtoa mama.
Nimemtoa wife kwa sababu ni mgomvi.
Okay.
Alafu baada ya kumtoa wife huyu mgomvi huyu nikamrudilia madha kumuuliza vipi?
Umeuliza wote, wife pia unajua yukwambia.
Ama nimewauliza inakuaje mamangu nani? Amesemaje mamangu nani?
Mama amemwita mwizi wife.
Amemwita mwizi, si ndio?
Na wife pia naye yomwita maza mwizi.
Mimi nafikiri mamangu ndo atakuwa na haki hapo.
Si ndio?
Yeah. Mama anaga kosa mzee.
Ukweli mwanangu, ukweli. Sawa mwanangu King Mo. Hao ndo maswali yetu zetu tano za kizushi.
Yeah.
Sawa.
Umetisha mzee.
Sawa mwanangu, mimi nataka kuongea na mashabiki zako. Sawa? Watu ambao wanakufuatilia, nataka uwaambie mziki wako wataupata wapi, album inavyokuja wataipata wapi, social media handles zako zote watakufuatilia wapi na wapi. Ongeleshe mwanangu.
Acha nishike mic nikusaidie, umechoka.
Sawa mwanangu. Sawa, sawa.
Inakuwaje wewe? Wanangu wa mtaa popote pale mlipo, naitwa King Moses hapa, the only rap in town. Najiamini hivyo yani. Ukitaka kunipata mimi Instagram account napatikana kama king_moses32. Pia Spotify unanipata kama King Moses hapa. Nimeweka King Moses hapa kwa sababu wazushi wengi mtaani.
Okay.
King Moses hapa. Na kitu ambacho naweza nikazungumza na nyinyi kama mashabiki ni kwamba mziki upo, eh? Na kwa sababu wengi wameweka kwenye akili yao kwamba Kenya kuna music sijui nini, mziki upo, isipokuwa ni ufuatiliaji wa watu ndo unakuwa mbovu zaidi. Na kuna mmoja nasikia juzi amesema kwamba Kiswahili akiwakilishi ki international, lakini huo ni udhaifu tu na kuamini hivyo, lakini mimi nachokiamini kwamba music ni lugha. I mean, music sio lugha, music ni melody. Yaani wewe ukiachia watu watakubali tu. Haijalishi Kikuyu, haijalishi Kijaluo, haijalishi sijui umetumia lugha gani. Cha msingi wewe fanya vizuri tu utasikika. Kwa hiyo sina mengi mimi. Mimi nimeomba tu mashabiki wanaotusikiza waendelee kutusikiza. Ndio maana tuko hapa mbele yenu, ndio maana tunafanya kazi kwa sababu yenu.
Kabisa mwanangu. Sawa mwanangu King Mo. Mnyama huyo mbaya sana kwenye marap manini na nini, anaua sana. Hip hop unajua inataka mawe mawe ya kwenda. Au sio bwana?
Kweli, kweli, kweli.
Asante sana mwanangu kwa kuja. Sawa. All the best kwenye kwanza kwenye hii EP kwanza iende mwanangu, halafu kwenye album hapo mimi ndo napangojea sana. Manake najua Mawe najua mwanangu.
Kuna mawe hapo.
Sawa, nitapata muda pia nipitie pitie EP tena, manake mi pia ni hip hop mwanangu, kichwa kigumu, au sio?
Yeah, nakubali.
Lakini kija kwenye kulegeza legeza pia sauti, unajua wanadada pia lazima tuwaimbie, au sio?
Unaonekana. Kweli.
Sawa mwanangu. Oya, hii hapa bwana inaitwa The Whip TV. Sawa, ifuatilie. Alafu mi wananitaga Undersqo, ama ukiwa na haraka sana hivi unaweza ukaniita underscore, sio bwana? Bwana, until next time, bye.